Jana kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yameendelea kupitia Instagram na tukasahau kabisa kumbe siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Fayma. Fayma alizaliwa miaka kadhaa iliyopita siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, na yeye pia amezaliwa 7/7 kama ilivyo kwa Tanasha Donna, lakini pia kama ilivyo kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo zuri sana kuona kwamba familia ya Wasafi asilimia kubwa walizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Hivyo ni siku ya baraka na ni siku ya furaha sana. Tumeona watu wengi sana wakimpongeza Fayma, lakini pia tumemwona Tanasha Donna akimposti Fayma na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini pia tumemwona Fayma akimposti Tanasha Donna. Hilo ni jambo zuri sana ambalo tumeliona jana. Lakini kuna kitu ambacho Rayvanny amekifanya kwa Fayma, ni kitu ambacho kamwe Rayvanny hakuwahi kukifanya kwa Paula. Rayvanny alidate na Paula, lakini hatukuwahi kusikia kwamba Rayvanny amemnunulia Paula gari na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo ambalo Rayvanny hakulifanya kabisa kwa Paula, lakini this time Rayvanny ameamua kumuonesha mpenzi wake kwamba sasa hivi anampenda kweli kweli na mapenzi yao yako vizuri kabisa. Sasa hivi Rayvanny pamoja na Fayma wamerudiana, na ukiingia Instagram ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba wanapendana kwa umoja kabisa. Sasa kuna kitu ambacho Rayvanny amekifanya na watu wengi wanasema kwamba Rayvanny amefanya hili jambo kwa kumkomoa Paula. Japokuwa sasa hivi Paula ana magari kama mawili kama sikosei, ana gari ya Crown pale, lakini pia ana Vanguard ambayo amenunua mwezi wa 5 kama sio mwezi wa 6 hivi, na anasema kwamba gari yake ya mwisho alinunua kama milioni 45 hivi ya Kitanzania. Hiyo ni Paula alitoa pesa yake yeye mfukoni mwenyewe, lakini Rayvanny anaamua kumkomoa Paula kwa kumnunulia Rayvanny gari zuri kabisa aina ya BMW. Hili ni gari jipya la Fayma, na ukiangalia ndani pale kuna jina la Fayma ambalo limeandikwa pale, na watu wanajiuliza hivi siku zote hizi Rayvanny hakuwahi kumnunulia Fayma gari au inakuwaje? Lakini leo hii tunaona gari jipya kabisa ambalo Rayvanny amempatia Fayma ni BMW. Hatujajua ni aina gani ya BMW, lakini mara nyingi sana gari hizi bei yake ni kama milioni 20 hivi na kuendelea. Sasa hatujajua ni aina gani, tungejua aina gani basi tungejua kwamba hii BMW ya Fayma ni shingapi. Lakini tumefurahia sana kuona kwamba Rayvanny anaonyesha kumjali sana Fayma, na watu wengi wanasema kwamba miaka yote hii kumbe Fayma alikuwa hana gari. Kuna story moja ambayo nishawahi kusikia njiani kwa kwamba Fayma bado anapanda Bolt kwa sana tu, na mara nyingi akitoka na gari basi ujue kwamba amebebwa kwenye gari ya Rayvanny, lakini yeye kama yeye alikuwa bado hana gari, na sasa hivi huenda hii ni gari yake ya kwanza kabisa kwa Fayma kununuliwa na Fayma kumiliki. Tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na Fayma kumiliki gari aina ya BMW, na gari hii amenunuliwa na mume wake na baba watoto wake Rayvanny. Asilimia kubwa ya watu wengi sasa hivi wanafurahia kapo hii ya Rayvanny pamoja na Fayma. Nikushukuru sana na usisahau kusubscribe hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Tukutane wakati.